Mchezo wa mpira una mazuri yake na mapungufu yake. Ukifanya mazuri unafanya vizuri, unapata matokeo yaliyokuwa mazuri. Ukifanya makosa ambayo sisi tunaita ni mapungufu, basi utaadhibiwa kwa mapungufu yako utakayoyafanya. Utaona goals, tumeconcede goal mbili kwa sababu tumeconcede goal mbili kwa sababu ya uzembe wetu. Defenders wetu walifanya makosa ya kimchezo. Kwa wachezaji ambao wana uelewa mzuri, wana experience ya kutosha, watakuadhibu. Second half tumejaribu kwenda nao, lakini utaona pia hata goli la pili lilofungwa pia ni kosa la kiufundi ambayo mpira uliachwa, cross imepita imekwenda mpaka upande wa pili na ikarudishwa tena huku, haikuchezwa. Kwa hiyo unapokuwa na timu wachezaji wenye wachezaji wazuri kama wa timu tulioshindana nao watakuadhibu. Tukaadhibiwa na hilo goli la pili. Lakini yote ya yote sisi tumejifunza kwamba pamoja na kupoteza kuna vitu ambavyo mimi kama mwalimu nimeviona, hasa ukizingatia mimi bado na timu yangu ni mpya, tumechelewa kumaliza ligi, tumewahi kuanza ligi, nikaondokewa na wachezaji 7 kwenye first 11 yangu. Kwa hiyo utaona na kibarua kigumu cha kutengeneza. Nina vijana wazuri ambao wanataka muda kurekebishika na inaonekana kabisa uwezo huo wanao, na naamini inshallah baada ya muda basi iko siku tutazungumza vinginevyo.